Natumai umeweza kujifunza mawili matatu kutoka kwenye methali ya siku. Na sasa tunaangazia taarifa za leo. Jina langu ni Chichi Josephine Kariuki. Shukran sana na karibu. Serikali ya kitaifa kupitia waziri ama wizara ya elimu imehimiza kutoa fedha za kufadhili elimu kwa shule kuwezesha wasimamizi kufanikisha shughuli za masomo. Akizungumza baada ya kuwasilisha tarakilishi na sodo katika shule ya upili ya Kuywa katika eneo bunge la Kabuchai, seneta wa kaunti ya Bungoma Wafula Wakoli anasema kuwa walimu wakuu wanapitia changamoto kuendeleza elimu kwa sasa. Mwalimu mkuu wa shule hiyo Isabella Simiyu na wanafunzi wamesema kuwa ni afueni kwao, kwani wamekuwa wakitegemea shule jirani kufanikisha somo la kompyuta.
Just like any other parent, any other leader, it's important for government to honor its pledges and capacitate the students and the schools for them to run properly. And there is no shortcut. Either it's black or white. Government must send money to institutions of learning so that the head teachers can lead the schools comfortably without checking at who is coming through the gate or who is checking to the deputy's office because of money. So I stand with the principles of the Republic of Kenya, with the parents of the Republic of Kenya, to demand and request that government sends their capitation to schools so that they can run and get quality results as you all expect. And we as a leadership, we are gender sensitive, are cognizant of the fact that our young people must get quality education. And by that being frank with us, that is why through the speaker and Huawei, we are able to donate 30 computers and all accessories that come with it, and 1,000 sanitary towels for the girl child. And as you all know, we are going towards exams. We need to prepare our children properly to enable them get the results they deserve.
Kumekuwa na changamoto sana. Imegharimu shule hii wakati fulani kuomba shule jirani kompyuta zao ili tuweze kufanya mtihani huu. Mara nyingine tunatumia laptops ambazo ni za walimu waweze kuwapatia wanafunzi ili waweze kufanya somo hili. Na kwa sababu ya tunuku ambayo tumepata leo, tuna hakika ya kwamba watafanya mtihani wao wakiwa wametulia na matokeo yao yatakuwa mazuri. Sodo zitawasaidia wanafunzi sana watulie darasani, kwa sababu baadhi ya wazazi hawana hela za kuweza kuwanunulia sodo hizi. Na kwa hivyo kwa wasichana wangu naona hili ni jambo ambalo litawafaidi sana.
Really appreciate Mr. Speaker and Mr. Senator for giving us the computers and sanitary towels. We are really grateful and we purpose to do better.
Na kwingineko.